I need to see you and feel you. Mercy akajibu akasema, of course, yes my love.
Ah, hizo ni messages tu, si
Okay? Kai, unalia Bella?
Jisikizie mwenyewe, jisikizie mwenyewe.
ni message tu, ni message, ni message, ni message tu.
Acha jisikilie mwenyewe. Jisikilie mwenyewe.
One and a half years.
Hizo ni messages tu, hizo ni message tu, hizo ni message.
1.5 years, surely.
Hata sijui kwa nini alikuwa anazini.
Awe unanibo sasa. Sasa nitaambia nini mama yangu?
Si ni chat tu, si ni chat tu, ni message tu, hakuna kitu kama hiyo.
Ah, nitaambia nini mama yangu na watu wa kwetu? Ah, hata wewe pia.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, nataka we continue subscribing and of course don't forget to give this video a thumbs up because for now it is banger after banger after banger, and of course I am still in the Garden of Eden and I'm here with our people of the day. Niko hapa na familia ya Mr. Mark na mpenzi wake ama fiance ambaye ni Bella, na unaniambia you guys have known each other now for 1.5 years, na naona hata style mshajua kenye mnapenda na mmesema mnapenda grey nyi wote.
We do, we do, we do.
So you like things, you like same things. Si ni kweli?
Yes, we love same things. Hata si like we love same things.
You love same things and you love each other.
Matching outfits. Sasa tunaona kama leo.
Yeah.
This is what we picked for the day. Yeah.
That's beautiful.
Thank you.
Yeah, and of course pia unaniambia this is the man that you wanted to be with, lakini ulimwambia if he wants to marry you and if he wants to be with you, lazima kwanza akuja aone wazazi wako, lazima waende introduction na familia yake, walete whatever they will be told to bring so that you can get together with him, marry him, ndo umove in na yeye.
Yes. Yes. Yes, and that is what we talked about. Na tuka arrange and then akakuja, tukafanya hiyo shughuli yote, tukamaliza, ndo tunangoja wedding sasa.
Okay. Na I had to ask kwa sababu unajua watu wakifanya ati ni wewe ni fiance wake unafaa ukuwe na ring, but I cannot see yours.
Ah, no, the ring ni venye leo tulikuwa na haraka.
Okay.
Juu after ulitupigia asubuhi ulituambia uko na preparation yetu hapa somewhere. That's why tuliharakisha.
Okay.
Nikaachana nikasahau hapo juu ya meza.
Okay.
Yeah, that's what I did.
Na bado anapona tattoo hapo kwa hiyo mahali.
So
Si unaona kuna wengine tumechora tu recently.
oh, okay. Oh, so unangoja ziheal ndo utanini?
Yeah. At least tuongezee.
Okay. So according to you maisha imekuwa mzuri na this is the man for you, si ni kweli?
Oh, yes, this is the right person.
But of course leo tuko hapa kwa sababu Mercy, wewe unaniambia this man ni mtu wako, mumekuwa pamoja for 4 years na mnafanya kazi pamoja na amekupromise vitu mingi sana.
Ni mtu wangu. Yes.
And it was very painful for you to find out he's actually getting married from an invitation card ambayo uliona kwa nyumba yake.
Sana sana.
So uko hapa na umekuja kupata huyu msichana umwambie sio yeye ndio mtu wa Mark, ni wewe ndio mtu wa Mark.
Nimekuja kumwambia achane na Mark. Mark ni wangu na yeye ndio tutaoana na yeye.
Hapa hakuna Mark wako hapa. Hapa hakuna Mark wa mtu. Hapa Mark ako hapa ni Mark. Na Mark ndiye ana decide. Sawa? Na alisha decide. Na akaleta everything. Na nimeshinda nikikwambia hiki. Kwa nini unashinda? Kwa nini anashinda amefanya ninajirudia rudia?
Hata sijui kwa nini.
Anafanya na kasili kwa sababu nishamwambia umeleta everything kwetu na akue mpole na hataki. What is wrong with you? Shida yako ni gani hapo?
Wewe ndio una shida. Una shida kwa sababu unakuja unachukua mwanaume wa wenyewe.
Ah ah, nimekwambia tu
Si utafute mwanaume wako, ujitunzie, ujilindie badala ya kuja kuchukua mwanaume wa mwenzako.
sija siku ona sikuenda kwako nikampata nikamgrab, alinifuata mwenyewe. Sawa? Akanikuta hadi kwenye nilikuwa nimeketi na akaniongelesha. Ndio maana niko hapa saa hii. Umeona? Sasa wewe ukisema mimi namgrab, I'm grabbing, namgrab, namgrab wapi? Wapi, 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 wapi hapo nimemgrab na ni yeye mwenyewe alijileta. Si nenda alijileta kwangu.
Alijileta ndio, na kwa venye umeona, si umeona alikuwa na mtu. Si uachane na yeye. Wachana na yeye.
Let me tell you one thing. When Mark came to approach me, alikuwa peke yake. Hakukuwa na wewe. Na zile vitu zote aliniambia, mi aliniambia ako single and searching. That is why nilimwambia the searching has ended. Kwa sababu ameshafika kwenye alikuwa anafika.
Mark, uko single? Are you single, Mark? Are you single?
Siko single, niko engaged.
With who? Si ni mimi?
Engaged.
Kwani kuna mwingine?
Ah, si wewe.
Na mimi hapa.
Kwani kuna mwingine?
Wewe nani? Na mimi.
Mimi ndio mwenye Mark, mimi ndio tuna Mark mimi.
Ati wewe. Mark.
Ah, wachana na yeye.
Eh?
Ona tafadhali. Lady, tunajua tumepatana tu hapa. Sawa? Huyu Mark si wako. Huyu Mark ni wangu.
Ni wangu, ni wangu.
Huyu Mark ni wa mimi. Si wa mtu yoyote hapa ati ni wako. Niambie ni nini amefanya ukaonyesha ni wako?
For those 4 good years tumekuwa na yeye, mimi ndio najua chenye amenifanyia.
Those are numbers.
Mimi ndio najua chenye amenifanyia.
Those are only numbers. Hizo ni
Wachana na yako hii ya just one year.
hai.
Me, I'm the one who knows. Ma kama ni aje?
Ah, sio hivyo.
Eh?
Ah, bado mi niko engaged.
Amekataa na anakataa na anakataa.
Masi, si niko
Sasa wewe hii yako ya kushinda umeniambia hapa ni wewe, ni wewe, ni wewe ndio kusema nini hapa? Si wewe, si wewe mahali popote kwa sababu ni mimi. I'm the only person who's supposed to be calling Mark anything anakushinda una stop doing it.
Hey.
Hapana, sitaki, sitaki kabisa.
Eh? Utaki nini?
Sitaki.
Utaachana na Mark, upende usipende utaachana na Mark.
Hapana, hakuna mahali tunaye.
Wacha hata hiyo harusi mlikuwa mnasema harusi tunayo, hatuna.
Tunayo, tunayo.
Hamna, hamna harusi, hamna, hamna, hamna.
Harusi iko, harusi iko. Harusi, hebu nishike Mark ama tafadhali nione.
Harusi tunayo.
Mark,
Hapana, usijaribu.
Tunayo 3 weeks, 3 weeks.
unashika nani? Unashika nani Mark?
We, hebu ni
Unashika nani? Unashika nani Mark? Unamshika kama nani?
Ni 3 weeks, 3.
ananishika. Hapana, hebu mwache.
Unamshika kama nani Mark?
Wewe unamshika aje?
Ngojeni.
Unamshika kama nani Mark?
Wewe unamshika kama nani?
Unamshika kama nani?
Wewe unamshika kama nani?
Unamshika kama nani?
Eh?
3 weeks.
Mark ni wangu. You are mine. You are mine.
Wachana, wachana. Wewe uone hata kutaki.
Mark ni wangu.
3 weeks.
Wewe uone hata kutaki. Enda. Wewe uone hata kutaki, unashinda umejifanya. Mark ni wako, Mark ni wako wapi hapa?
Ah, tulieni, tulieni, tulieni.
Mark ni wako wapi hapa?
Mark ni wangu.
Ah,
Na
Hakuna Mark hapa.
hapana. Ah, hiyo story
tabaki kuwa wangu.
Hakuna, amekataa, amekubali, amesema si wako, si wako.
iliisha kitambo. Hiyo iliisha.
Songa,
Ni 3
Mark, sio mimi.
songa, si wako.
weeks. Ah, hiyo iliisha.
Am I the one?
Si wako, si wako. Si wako, nimekusukuma,
Usinisukume, usinisukume mwanamke,
Ngojeni,
nimekusukuma, si wako,
usinisukume,
wacheni, wacheni.
si wako. Si wako mahali, si wako mahali.
usinisukume.
Huyu Mark, simama hapa. Sit here. Sit, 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 sit. Ndio kujua ni wangu. Si wa mtu yoyote. Ni wa nani?
Mark.
Ni wa hapa.
Yaani Mark unaweza niruka, unaweza niruka.
Hajakuruka.
Ah,
Unaweza niruka kwa sababu ya huyu kinyangarika
Amekwambia ukweli.
sijakuruka Masi,
Mark. Eh?
Amekwambia ukweli.
nimekwambia mimi ni
Mtu mwenye umeokota huko just another year alafu unaniambia one year.
Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli umeambiwa.
Ah, sijakuruka Masi.
Unaniambia one year for what?
Ah.
Ina depend what have you been feeding him? Nothing. That's why haja kuengage ama haja kupeleka kwenyu. Alikuja akapata mtu 1 year na nikamfeed something. That's why amenipeleka mpaka kwetu. Sawa? Ndio maana tumeenda mpaka kwetu. Nilimpea kitu. Wewe ulimpea nini? Wewe ulimpea nini?
Kwenda kwenyu si hoja, si hoja.
Wewe kumfulia nguo na ni hoja.
Kwenda kwenyu si hoja.
Ni hoja kubwa tena sana kwa sababu alinipeleka kwetu na kila mtu anajua naenda kuolewa na Mark.
Si hoja.
Everybody knows I'm going to get married. Sasa wewe unatoka tu from nowhere unakuja and then
Mark, decide.
Sasa acha tuulize Mark kwa sababu Mark, wewe you are the denominator here, the common denominator here, si ni kweli?
Ah, yes. Yeah, ni kweli.
Mark ni wa nani?
Mark ni wa Bella.
Mark ni wa Bella. Mark sio wa Mercy.
Bella indeed.
Ah, sio wa Masi.
Okay.
Bella
Hapa ndo wewe unataka kukua na hapa ndo wewe umechagua.
Hapa ndio mi niko.
Na ukafanya the appropriate things that you were supposed to do to get this lady.
Yes.
Okay. Kama ungetaka Mercy ungeenda kwao umchukue.
akanipeleka mpaka kwetu. For hizo miaka 4 unasema hapo umekuwa na yeye. Hizo miaka 4 unashinda umekipigia kelele hapa. Hizo miaka 4 amekupeleka kwenyu?
Ninyamazie, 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 ninyamazie.
Amekupeleka kwenyu. Ah, si nyama, I can talk. I can talk. Sawa. Naweza ongea kwa sababu amenipeleka kwetu. Wewe umeenda wapi na hizo 4 years? Ama ni kwenda tu kuosha vyombo na kuosha vyombo na kuosha vyombo na kutoka.
Mimi ndio najua uzuri ya Mark. Mark, mimi ndio najua uzuri yako. Si ndio? Hata mchezo yako iko juu, iko on
Ah, hapana Masi.
Ati nini?
top.
Ah, hapana, hakuna kitu kama hiyo Bella.
Mchezo yako iko on top, Mark.
Ah, Masi, hakuna kitu kama hiyo.
Hii ni nini huyu anaongea hapa katikati yetu?
Ah, huyo anaongea vitu zake.
Huyu ni nini anaongea
For those 4
Ah.
katikati yetu?
years tumekuwa tukifuck na Mark. Game yake iko
Ah.
Hakuna kitu
juu.
Ah, we Masi unasema vitu
kama wine, hakuna.
Iko juu.
gani sasa?
Hakuna. Hebu mimi niambie
Ni ukweli.
Hapana, hakuna kitu, hakuna kitu
ukweli kama ni ukweli.
Ni ukweli.
kama hiyo.
Aje hizo nini anasema hapa?
Hizo ni ndoto zake tu, hakuna kitu kama hiyo.
Ndoto gani? Ndoto gani?
Hata kama si nilikuambia ni one time bwana, hiyo kitu hakuna kitu kama hiyo.
Hehe. Ndoto gani? Ndoto gani Mark? He?
Sasa kwa sababu Mark, you have to also understand something. A lady cannot just come out of nowhere akuje hapa aanze kusema ati mumekuwa in a relationship for 4 years. It doesn't happen like that.
Kuna watu wanaotanga.
Mtu ambaye anasema umekuwa na yeye, not unless kulikuwa na miscommunication. But what I know is lazima kuna kitu imekuwa ikiendelea kati yako wewe na huyu msichana. Labda haukumwambia you are just friends. Maybe you misled her.
Labda ulimwambia unataka tu marafiki, but yeye akasikia ni kama mko kwa relationship. And that's why we have your phone here. Si ni kweli?
Ni ukweli.
Kwa sababu umekuwa ukiongea na huyu jamaa. Mmekuwa mkichat.
Simu gani tena?
Tumekuwa tukichat na yeye for those 4 years. Mimi nimekuwa anani text na mreply, ana text na mreply. Hata messages zetu ziko hapa.
Yeah. Ya kuonyesha wewe na yeye mmekuwa in a relationship.
Yes, ndio hiyo.
Hizi vitu zote unanipeleke, hizi vitu zote unanifanyisha hapa mbele.
Hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo.
Eh?
Hakuna kitu kama hiyo.
I'm a lady of standards.
Ati nini hizo
Hizi ni nini unashinda umekuja kunifanyisha hapa sasa?
Niko na
tena? Eh?
Sasa
evidence, niko na evidence, niko na
Evidence gani tena?
hizi ni gani hizi?
evidence ya chats zetu, me and you.
Leo hakuna kitu hapa.
Niko na evidence.
Because your Mark is saying he has not been in a relationship with this girl, but we have her phone here and we are going to see. Wamekuwa wakiongea
Hey.
Vitu gani hizo tena Mercy?
nini? Kama mahusiano yao ni ya biashara na colleagues tu ama ni mambo ya wapenzi. That's what we want to find out.
Open it I see. Fungua hata mimi nione sasa.
Yeah, tufungulie simu tafadhali.
Fungua nione.
Tajionea mwenyewe.
Fungulia.
Fungua tuone. I want to see. Tuone hiyo uko ship yenyu kwenye inaenda. Kuna kwenye inaenda.
Haya, hata before tuendelee, what I need you to do is I want you to put for me nini namba ya Mark hapa. Tuone ameseviwa nani. Okay. Haya.
Leta niweke.
Niweke namba ya mzee wako hapo tuone
Hadi unajua namba ya
Eh.
ameseviwa aje.
mzee wangu. Hey, hey.
Najua kwani nani ajua?
Mark.
Ati nini?
Type, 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 type hapa.
Eh? Mark.
Type hapo.
Even you've shared your number. Haibu yenyewe hauna.
Ameshare namba ni ya Safaricom, namba si ya Mark.
Haya, tutulie Mark, umeseviwa hapa my love, okay?
Ati my what?
Ai, hapana.
You are my love.
Ati my love, Mark,
Ai,
You are my
surely.
ai,
Angalia.
love.
Ati?
ai, hapana.
The love of my life.
Sio.
Ai.
Yeye tu ndio amesave hivyo. Sio mimi nimejisave.
Kwa nini amekusave my love?
Labda ananipenda lakini amesave hivyo, mi sijui.
Because he's the love of my life.
Okay.
Tulipendana na yeye na akanipenda na yeye ananiita babe na mimi namuita love, my love.
Ai, sasa Mercy una save number aje?
You are my love.
Tumefikishana hapo surely.
Ah? Kwa nini?
Tumefikishana hapo. Hai.
Hiyo yeye ndio amejisavia, sio mimi nilisave.
Ah, ah, ah. Na kwani nikuulize,
Mercy, mbona una save hivyo sasa eh?
You are my love.
you don't have any other name?
Labda anaotanga hivyo lakini mbona asave hivyo?
Ah, ah, Mark, you don't have any other name yenye anaweza kusave apart from that?
Sio mimi nilisave, ni yeye alisave. Sasa ningemlazimisha asave Mark.
Au hakuna jina ingine ungeona umuite apart from that?
Tafadhali, tafadhali, tafadhali mwanamke.
Hakuna jina ingine ungemuita hapo.
Tafadhali. Mark is mine.
Sasa.
So you need to cool down, cool down, cool down.
Sasa wewe unaniambia Mark is yours.
Aya.
You need to cool down.
Let me ask something. Umemsave my love. Now let me ask you, Mark. Wewe na this Mercy, wakati mna chat huku, mna chattingi mambo ya mapenzi ama ni mambo ya kazi?
Eh, niambie sahii nijue.
Before I read, what do you chat about?
Vitu general tu.
General. Okay, hakuna mapenzi hapo.
Hakuna.
Sawa. Tutaingia kwa WhatsApp yako, uliniambia mna chattingi, si ni kweli? Okay. Tukiingia kwa WhatsApp,
Jione mwenyewe.
nikitype my love,
Let me see.
Hata jione mwenyewe.
Let me see. Sahii ndo tunataka kujua ukweli uko wapi.
Hakuna kitu, hakuna kitu.
ndo huyu my love hapa, mam. Bella, nataka uconfirm uniambie kama huyo ni Mark na hiyo ni namba yake.
Na si ndio huyu yeye? Kwani huyu ni nani?
Namba ni yake?
Na si ndio namba ni yake? Na si ndio nimetoka kuwekea tu sahii.
Okay, sawa. Tuko kwa WhatsApp and I'm going to read.
Mark.
Hiyo labda amesave vitu zingine.
Mimi.
Mi eh?
Jione mwenyewe Bella.
I am going to read messages kati ya wewe with this lady and I will not even go far. Unaniambia uko na messages za hadi kitambo, si ni kweli?
Ndio hiyo, ndio hiyo.
I'm going to read some of the recent chats. Haya. Mzee wako Mark ana text Mercy, anamwambia mambo Mercy, kukumiss nayo.
Ati what?
Yeye anajibu anasema niko poa, me too nimekumiss. Okay? Mark anamtext
Ah,
Mark, seriously.
anasema,
hakuna.
1 year and a half. This is what I have to gain. This is what I have to gain.
Hapana. Hiyo ni eh?
sikia Bella. Mark anajibu Mercy anamwambia aje? Can you come over? I need to see you and feel you.
Ati seriously.
Sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo Mercy.
Seriously, Mark.
Sio hivyo na sio hivyo Bella.
Don't touch my man.
Hata wewe usiniambie don't touch your man hapo.
Don't touch my man.
Ah, we wacheni.
Usiniambie don't touch your man.
Don't touch my man.
Don't touch your man ndio kusema nini?
Messages ziko hapa. Jione mwenyewe.
Don't touch ndio kusema nini?
Jione mwenyewe.
Messages hazimaanishi kitu.
Mark, seriously, this is what I have.
Jione
Messages
This is what easy,
mwenyewe.
hazimaanishi kitu.
Una
easy sasa.
Ah, messages
masikio, una macho.
Easy.
hazimaanishi kitu.
Ah, kuna staki.
Messages ni message.
Wacha jione mwenyewe.
Hapana.
Jione mwenyewe.
Sasa ngoja, Mark ana text Mercy anamwambia, "Can you come over? I need to see you and feel you." Mercy akajibu akasema, "Of course, yes my love."
Ah. Hizo ni messages tu.
Okay?
Si
Kai, unalia Bella?
Jisikizie mwenyewe.
ni message tu, ni message, ni message, ni message tu.
Jisikizie mwenyewe. Acha jisikilie mwenyewe. Jisikilie mwenyewe.
Hizo ni messages tu.
1.5 years.
Hizo ni message tu.
1.5 years, surely.
Hizo ni message. Hata sijui kwa nini alikuwa anazini.
Awe unanibo sasa. Sasa nitaambia nini mama yangu?
Si ni chat tu, si ni chat tu.
Ah, nitaambia nini mama yangu na watu wa kwetu?
Ni message tu, hakuna kitu kama hiyo.
Ah, hata wewe pia.
Jisikilie mwenyewe. Umejisikilia mwenyewe.
Sasa bwana, hizi ni nini
Umejionea
Hizo
unanifanyisha hapa?
mwenyewe.
ni message, hizo ni message.
Hizi ni nini surely?
Mercy, ni nini ulikuwa unaweka hizo vitu hapo?
Messages gani hizo? You want to feel him, feel her.
Yes.
Hizo ni nini hizo?
Si Mercy nilikwambia hizo tu ni
Hapana.
Because niko na feelings
message.
Sasa hizi ni
zako.
Ah, Bella, Bella,
Niko na feelings
nini hizi?
Bella, Bella, please.
Hapana.
zako, Mark. Mimi ni kama mwanamke yule mwingine, nafaa kuwa na feelings zako, si ndio? Nafaa kuwa na feelings zako kama wanawake wale wengine.
Na hapa naona Bella, huyu mzee wako Mark ana text huyu Mercy anamwambia, "Because it's weekend you can spend the night, beba nguo za kuchange." Huyu anajibu anasema, "It's okay." Yeye anasema, "Sawa babe, can't wait to see you."
Hebu sikia hizo ni nini unanifanyisha?
Ah, sio hivyo,
Hizo ni
Leave my
sio hivyo,
nini
man alone.
sio hivyo,
unanifanyisha?
Leave
sio hivyo, sio
Wacha
my man alone.
hivyo.
usinishike hata wewe. Kwa nini unanishika?
Leave my man alone.
Kwa nini unanishika?
Sio hivyo.
You should leave my man alone.
Kwa nini unanishika? Kwa nini
Wacheni,
You should leave my man
unanishika?
wacheni, wacheni, wacheni,
alone. You
Unanishikia nini?
wacheni, wacheni.
should leave my man alone.
Ati your man.
Mercy tulia, Mercy tulia.
Eh?
Man ndio kusema nini hapa?
You should leave my man alone.
Hakuna your man hapa.
Tulia, tulia, tulia
Alafu wewe pia.
Utaachana
Bella, tulia, tulia,
Ah, na wewe
na yeye.
tulia, tulia, please.
Usimshike, usimshike,
hizo ni nini unamtext kwa simu hizo?
Hizo ni
usimshike.
Hizo ni nini unamtext kwa simu?
messages tu, hizo ni message
Hebu
Mark hizi.
tu.
Hizo ni nini hizo?
nifungulie tena.
Hizo ni message tu.
Surely zinakaa hivyo.
Hizo ni
Nani ana text?
Alafu wewe bado uko tu
Si ni wewe ndio
message, wachana na
hapo, you love me,
una
yeye.
you love him.
text?
Ah, wacha tuende, wacha tuende tu,
Unipendi, hakuna kitu unanipenda. Au unipendi, sitaki.
You love me.
wacha tuende tu.
Sitaki, sitaki,
Ngojeni kwanza.
Ananipenda, ananipenda.
sitaki, sitaki, sitaki. Hakuna kitu kama hiyo.
Msema ukweli yuko hapa, ndio huyu msema ukweli.
Ah, hizo
Aya, I could even go on and on, okay? Because kuna conversations mingi that are very incriminating. Na Mark, you will have to start talking the truth. Because hapa
Huyu ni nani huyu kwanza? Who's this person?
Si nimewaambia huyu ni colleague, lakini kuna urafiki tu, kuna si marafiki husaidiana.
Colleague mgani unamtext hizo vitu zote kwa simu? Colleague, you want to feel your colleague. That is called the colleague, si ndio?
Si ndio?
Feeling is the colleague.
Si ni urafiki ya kusaidiana, sio? Lakini si Mercy, si nilikwambia hii
Mnasaidiana nini? Kwani mimi sikusaidii? Mimi
No,
kitu sio siri.
sikusaidii?
Hiyo eh?
no, I'm yours. You were serious and I was serious.
Hebu sikia hizo takataka
Ah, huyu
Why should you waste
zenye huyu mama
si Mercy, si
my time?
anasema mbele yangu.
Why should you waste my time?
nilikwambia hii kitu ni ya nini?
Hizi ni nini hizi?
I'm serious.
Aya, hebu sikia hapa Bella.
Hii kitu ni eh?
Huyu mzee wako ana reply kwa status ya Mercy. Anamwambia, "Mwa so sexy," okay? Hiyo ni yeye amereply kwa status ya Mercy. Mercy akamwambia, "Naona umenimiss." Mzee wako anajibu hapa anasema, "Nimekumiss ajab." Huyu anajibu anasema, "Wow, nice to hear that."
Hey.
Mzee anajibu anasema, "Leo game yetu itakuwa on top hadi niko na
On top.
Ah, sio
styles zingine."
On top of what? On top of?
Ah, sio hivyo.
On top of what?
Mercy, si nilikwambia hii kitu ni nini bana? Ah, hapana, sio hivyo eh?
Mark, ha? Hawezi niruka mbele ya Bella.
Bella, si tuko na wewe
Of
Bella for what?
hii mambo eh? Si
all the days umenibo, leo ndo nasikia umenibo zaidi.
Bella for what?
Huyu ni nani kwanza?
I am the one.
Hebu nikuulize, who's this person?
I'm the only one.
Eh, huyu si nimekuambia ni colleague, sio serious, sio
Huyu ni nani? Huyu ni colleague
Sasa
serious eh?
mgani?
you have to say the truth kwa sababu tumekukamata hizi. Actually Angels, hizi message zenye nasoma unaweza ukafikiria ni za kitambo sana, but hizi message ni za hii wiki, okay? These messages are for this week, na huyu ni mtu ambaye anaenda kuoa in the next 3 weeks.
Just imagine.
Ah, hapana.
Ambia mke wako ukweli saa hii.
Sio kitu serious na
Tell her the truth.
Niambie ukweli, huyu ni nani?
huyu.
Ah, huyu si colleague sasa.
Nasema
This is not the colleague.
kenye tuko nayo sio serious, ni sio serious.
Hapana, hiyo si niambie huyu ni colleague mgani?
Eh?
Colleague mgani mna text hivyo?
Ni colleague wa kusaidiana tu eh?
Hivyo mna text hivyo, you want to
Sio
Kusaidiana,
feel each other?
serious, sio serious.
kusaidiana,
Hata nilikuwa nimemwambia sio si Mercy nilikuambia.
Ai, Mark Z, Mark, no.
kusaidiana.
No, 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 no.
Ngoja. What do you mean sio serious? What do you mean sio serious?
Sio kitu ya ina lead to marriage kama hii yetu.
So there was something here.
Eh, lakini sio serious, sio serious.
So there was something.
Tulia kidogo, sio serious eh.
There was something, there is something going on between the two of you.
And then you're still telling me it's serious. What after we get married?
Eh, it is si tukishafunga pingu ni hivyo eh.
You will still continue with your colleagues, si ndio?
You'll still continue with your colleague?
Hapana, hapana, hatutakuwa pamoja. Hata nilikuwa nishamwambia. Masisi nilikwambia hiki ni
Haujaniambia, mimi nazisikilia hapa hapa.
Kwa nini yeye anasema sio serious?
Anasema sio serious kwa nini?
nilimwambia, we nilikuambia
Kwa sababu Bella yuko hapa.
Ngoja, ngoja.
juu nilimwambia si serious.
Ulimwambia nini?
Juu hata miaka 4 ingekuwa serious tungekuwa tushafanya mambo.
Hajawahi niambia, hajawahi niambia.
Lakini si unaona, juu haiko serious.
Tungekuwa tushafanya mambo ile yenye tunakuwa tukifanya the time tunapatana, sio mambo tunafanya siku huwa sikufurahishi, eh?
Hiyo
Wakati tunalala na wewe sikufurahishi, si ndio?
Oh.
Eh?
Ona. Hiyo sasa mambo ya kushinda umesema hapo ati oh, mmefurahishana, mnafurahishana, mnafurahishana. Me, I don't want to hear. Mnafurahishana ndio kusema nini? Mark, who's this to you?
yeah, this one is a colleague. Nimekwambia ilikuwa kitu tu sio serious.
Colleague. Colleague, yani unamwambia you want to feel her.
Kilikuwa kitu
Eh?
Haikuwa kitu serious.
What do you want to feel here? What do you want to feel?
Hakuna, si haikuwa kitu serious.
Mark, hapana. You have to tell me the truth.
Haikuwa kitu serious.
Sasa nitaenda kuambia nini? What am I going to tell my parents?
Hakuna, si lazima uwaambie.
Ngoja kwanza, hebu kwanza turudi nyuma kidogo.
What will I tell my parents?
Wewe acha kwanza kutuambia hapa haikukuwa kitu serious. Tunataka kujua hiyo kitu ambayo sio serious ni nini? You were sleeping with this girl. Were you sleeping with this girl?
Tuseme ndio.
Tuseme ndio kusema nini? Say yes or no?
Lakini but I was not attached.
Okay, but you have been sleeping with her hata ukiwa na Bella. Na imekuwa ikiendelea kwa sababu hizi message nimesoma hapa ni za hii wiki, last week. So bado unalala na yeye.
Lakini nilikuwa nimemwambia si serious, ni kitu tu ya nini.
Na ngoja. So kwa nini yeye anajua mko kwa mahusiano for 4 years? Kwa nini wewe unajua vitu zingine na yeye anasema vitu different?
Yeye ndio alijijazia.
Hakuna kitu yenye nimejijazia. Me, I'm talking the truth, the whole truth, the whole truth. Since tumekuwa na yeye, sijawahi sikia akisema tutawachana. Alikuwa ananiambia you are mine and mine forever.
Okay. Hivyo ndo alikuwa anakuambia. Alright.
Sasa
Na sasa unaona huyu mtu ni mtu mwongo kwa sababu amekwambia hizo vitu zote na unaona huku anaenda kufanya harusi sasa. So where does that leave you?
Sasa mimi sitamuacha. Hata akisema anafanya harusi, mi najua ni wangu. Kumwacha ndo sitamuacha.
Me, I'm not going to pass through this, imagine.
Maybe huyu mwanamke wake Bella achane na yeye.
Me, I'm not passing through this. Na simuachi. Sifanye nini? Kuoana tunaoana. Tunaenda mbele na hii marriage. Kama wewe tunashuka gari. Wewe tunafaa ushuke hii gari. Hii gari imeshajaa. Hii gari ya Mark imejaa. Na imejaa, na imejaa, na imejaa na hakuna space yako.
Tajionea.
So you have to climb off.
Na nilikuwa hata nimemwambia sio serious.
You have to climb. Wewe unafaa ushuke sasa. Wacha kushinda unajiita hapa dem ya Mark. Wewe si dem ya Mark.
I'm not the Demi ya Mark.
Wewe you are nothing. Sasa unaongelesha bibi yake. Wife, unaongelesha wife, unaongelesha wife to be.
Hakuna bibi. I know it's me.
So stop making noise.
Najua I'm the one.
Stop making noise.
Mark, Mark, am I the one? Am I the one?
You are not the one. You are not the one. Si Masi, si tumeongea hii mambo nikakwambia hii ni kusaidiana, si kitu serious.
I'm not the one. Hey, tumeongea aje Mark? Hakuna kuongea, hakuna kusaidiana.
Wewe hata pia unamwambia unamsaidia nini?
It was serious.
So ngoja, so mumekuwa mkisaidiana sexually.
Kitu kama hiyo,
Of course, yes.
What
lakini sio
Kitu
about here?
serious.
Are you not
kama hiyo ndio kusema nini?
Sio hivyo, sio
Kitu kama
ngoja.
hivyo, sio hivyo.
hiyo ndio kusema nini?
Are you not getting any from your person?
Usimpige, usijaribu
Achana, wewe
Sio,
kumpiga, usijaribu,
usijaribu na usinishike.
ninapata lakini
usijaribu, usijaribu,
Ambia huyu colleague wako asijaribu kunishika mimi tena.
wachaneni kushikana.
usijaribu.
Tell her to not touch me.
Msishikane, ngojeni.
Usijaribu and don't point me.
Wewe unajua unashika nani? Wewe unajua unashika nani wewe?
Don't point me. Don't point me.
Ngojeni, ngojeni.
Hebu talk to this woman.
Sio basi, si tuliongea hiyo kitu sio serious.
Talk to this woman tafadhali. Talk to this woman.
Tumeongea lakini hatujaongea,
No, know your
Tulia tu, tulia,
tujasikizana.
place.
tulia tu.
Wacha
Basi ngoja, tulia tu.
Know your place.
tujasikizana,
You should know your place.
Tulia, tulia,
haiwezi isha,
You
tulia, tulia, tulia.
haiwezi isha.
should know your place. Wewe unafaa ujue place yako kwenye iko.
4 years is a lot. 4 years is a lot.
Please, please, tulia, tulia.
Nimekwambia hiyo 4 years ni namba peke yake.
Haiwezi kuisha hivyo,
Tulia tu, tulia tu.
Hiyo 4 years, nakwambia hiyo 4 years ni namba peke yake, ni namba,
haiwezi, haiwezi, haiwezi.
Tulieni tu
only number.
And don't touch my
please, please tulia.
Hizo mna touch nini?
man. Utamguza.
Touch your man ndio kusema nini hapa? Huyu
Tulieni tu please.
Hautamguza.
Masi, si tuliongea.
ndio wangu
Because sasa hebu tutulie, what I'm hearing, yes, wewe unataka huyu mwanaume na wewe unasema huyu mwanaume ni wako, but what is a fact here ni wewe you have been cheating on this lady, you have been lying to her and you have also been lying to this one. Mko pamoja na kumbe wewe unamtumia tu. Do you feel like you have wronged these two women?
Hapana.
Huh?
Hapana.
No.
Si nimepanga, ni kujipanga, nilikuwa nimepanga ndoa yangu na nilikuwa sio hivyo, sio hivyo,
Wewe unajipanga aje sasa? Wewe
Don't touch my man.
sio hivyo, sio
unajipanga aje?
Don't touch my man.
hivyo.
Unajipanga aje na mimi hivyo?
Don't touch my
Kwani
Sio hivyo,
man.
unajipanga hivyo na mimi?
sio hivyo, ni
Simama hivi Bella.
Kwani unapanga hivyo na mimi?
sio hivyo Bella, ni Masi, si nilikuambia hii kitu sio
Oh, just but a
No, it's not over.
serious.
friend, eh?
It's not over.
You are sleeping together, you're just friends, eh? You are sleeping together.
Eh.
How can you be friends and you're still sleeping together?
Hiyo vitu ilikuwa ishe tukioana, sio ati
Inaisha
Inaishaje tukioana na we are still engaged and you're still cheating on me? Why are you cheating on me?
Tukioana hii mambo inaisha. Si hata we unaona itaisha. Si unaona hatuko serious.
Itaisha aje na ndio hizo text kwa messages zinasema mpatane,
Itaisha.
Msema kweli yuko hapa.
mpatane.
Lakini sijaenda kwao, si nimeenda kwenyu. Eh?
Umeenda yes, umeenda kwetu, lakini what are these I'm hearing from now? What are those?
Ah, hizo sio vitu.
So in short, tungeoana singewahi jua, si ndio?
Haukuwa ujue, eh?
Singewahi jua.
Na probably if this lady did not come here kuconfront na kuconfront this man, wangeendelea na hii mahusiano yao na saa hiyo wewe ni mke wake.
Bas mngeendelea under my back and I'm still sitting in the house like a stupid person, si ndio?
Si haingeendelea, haingeendelea.
What kind of a relationship are you trying to build here kama bado una cheat on your fiance?
Si ilikuwa ishe nikifanya harusi, haikuwa
Do you really think vitu zinaishanga ati kwa sababu umefanya harusi? Your habits are your habits. Who you are is who you are.
Zitaisha this time.
Ah, hapana Mark.
This time zitaisha.
You are becoming too much.
Because sasa hizi ni excuses.
Very, very too small, small, small excuses that hata hazina miguu na hata hazina mikono.
Sio excuse, sio excuse.
Sasa what do you call this? What do you call this?
This what?
Umenitoa tu kwa nyumba vyote ukuja uniembarrass hivi, si ndio?
Ah, sio mimi hata sikuwa nimejua imepangwa hivi.
Huko umejua aje? Hii najua ni nyinyi mko mshapanga, mshajua you and your lover here, you mmekuja tu kuni discriminate hapa mbele, si ndio?
Sikuwa nimepanga. Ah, hapana, hakuna kitu kama hiyo.
And hizi ni nini? Alafu simu inasema
Ah, hizo ni messages tu.
hapo hakuna messages.
Si nimekuambia hakuna kitu nimechukulia kwa uzito kati yangu na huyu.
Hapo hakuna messages. And you woman, know your limits. Sawa? Jua limits zako tafadhali. Ukiona, if you see people getting married, you should shut up. If you had something going on, that is a long time ago. It is not now. That is a long time ago. Please give us a break.
Eh, hata iliisha.
Sasa niulize, kwa sababu tumefika hapa, clearly according to you, you trusted this person, this person has disappointed you.
Eh.
Very much.
Manake amekuwa na mahusiano huku na anasema sio serious. That means imekuwa ni friends with benefits. Wamekuwa tu wakilala pamoja. Of course wewe, I'm very sad because umekuwa ukidhania you are building something. Si ni kweli?
Of course, yes.
Na ndio maana hata umejileta hapa siku ya leo.
Ndio.
Lakini according to wewe Mark, you have been eating here na bado you are trying to build here, which is very bad. Now I'm asking you Bella, huyu mtu unamwamini kweli?
I don't trust this man anymore.
Niamini tu.
Do you feel like you know this person enough to move on with him?
Niamini.
I'm not even sure if I know this guy even a little bit. Kwa sababu Mark, this is the worst experience of my life. Yani uko na hadi sasa huyu tutamwita nini? Tutamwita nini huyu?
Huyu ni colleague tu.
Side chick. Side chick, side colleague ama ndio nini hiyo?
Ni colleague tu.
Na sasa hata kitu ingine ni anasema hii mambo ingeisha wakati mumeoana. Remember these two people are working together.
You are working to Yes.
That means she's still going to be there and he's still going to be there.
Bado mtapatana. Yes, alafu ukiniambia hapa ati itaisha. Itaisha nini?
Aanze kukupatia excuses sijui kazi
Ah, hatutapatana.
Tena zingine oh, hata ndio maana.
ametoka late.
Itabidi umezoea.
Nazoea nini?
Itabidi umezoea.
Nazoea nini?
Itabidi umezoea.
Hakuna kitu nazoea, ni tunawacha, unawacha. Lazima uwache leo. Utawacha.
Sasa what we are going to do, producer, I want you to do something for me. Unisaidie na simu ya huyu mzee, uchukue hii because I'm trying to understand. Umekaa na mtu for that long. Umekaa na mtu for that long. Amekuwa na another whole relationship ambayo ilianza na hakui break for 4 years. And now
Even after umeniengage.
alafu hapa anakuja kukuambia ati hii mahusiano ilikuwa iishe mkioana.
Hiyo tutani.
That is not fair.
How? How?
Ah, bado tunaendelea na ndoa.
Inge happen na miujiza, ungeamka
Huyu imeisha.
Ya nani?
tu siku moja useme leo siendi na Mercy.
Ya nani? For whom?
Watu hubadilika, itaisha tu.
Ya nani? Hey.
So wewe unabadilika kwa sababu tumekukamata?
Sio hivyo pia. Nilikuwa nimebadilika hata kabla nikuje hapa.
Ulikuwa umebadilika. Wewe si umetoka kwake juzi ukaona invitation cards? So kama angekuja kwako kulala hiyo sleepover hangeona.
Hangeziona.
Singejua na singeona. Kwa hivyo hakuna kubadilika, unabadilika. Wacha kudanganya Bella. Tell Bella the truth. You are still with me.
Tufungulie simu. Fungua simu yako mzee.
Fungua hiyo simu tuone.
Open this phone because you cannot be lying to us here. Fungua simu. Tufungulie simu.
Weka password haraka haraka. Weka password.
Weka password, weka password.
Ndio nafungua, ndio nafungua, ngojeni kidogo.
Harakisha basi.
Ndio nafungua.
Tuwekee password tafadhali.
Ndio naweka password.
Weka password. Weka haraka haraka, weka password.
Hebu mwangalie isikuwe ati ana delete vitu hapo.
Hata nikuacha nikuwekee.
Ah, ndio nilikuwa naweka password.
Acha nikuwekee. Ah, hakuna, acha tuweke
Ndio nilikuwa
Ah, hadi password
sasa.
naweka password.
yake umejua.
Acha tuwe, najua kwa sababu that is how
Hey, Mark.
Ah, ndio nilikuwa na nini, eh?
much we are going. That is how much we are going.
Even password yako anajua.
Mpaka pin ya M-Pesa.
Mimi mwenyewe sijui, lakini yeye anajua kila kitu.
And nishajua mpaka
Eh?
Anajua, anajua, anajua.
account name.
Hey,
Nimeshajua mpaka ya account.
the foolish are all over.
Haya, sasa nataka tutulie. I'm going to go through this phone na naona karibu inaisha moto. So, I'm going to go through this phone. Tuketi. Nitapita, nitaanza kwa call logs. Nione unaongelesha kina nani huku. Kwa sababu clearly hata mimi nashangaa. Eh? Utatrust aje mtu ambaye anakudanganya hivyo?
Aki siwezi.
Eh? Do you feel like 1.5 years imekuwa enough ya wewe kumjua hivyo vizuri?
Ai, hapana.
Ah, imetosha mimi, eh?
Kwa nini? Inatosha na hizo vitu zingine apart your colleague mna have a night with a colleague.
Haya.
What is next?
Ah, hakuna kitu ingine next.
Ni sawa.
Next ni harusi.
Let us go through your call logs tuone unaongea na kina nani huku, okay? Kwa sababu hata sisi tunashangaa what kind of a human being you are.
Are you surely?
Mam ni mama yako?
Yeah.
Haya, umesave aje Bella?
Nimemsave sweetness.
Umemsave Sweetness. Okay, sawa. Haya, na yeye umemsave aje?
Ah, Mercy tu.
Mercy. Okay. It's okay. Naona hapa hivi kuko na mom. Naona kuna numbers hauja save. Jose ni nani?
Ah, best tu.
Na Kate ni nani?
Ni watu tu marafiki.
Okay. I will go to your... Naona hapa hivi umeblock namba kadhaa. Kuna namba mbili hapa zimeblokiwa. Kuna mtu anaitwa Mama Tasha, huyo ni nani?
Ah, ni mtu tunajuana tu.
Kwa nini umeblock namba yake?
Ah, niliblock tu. Juu hatuna uhusiano, eh?
Na kuna namba ingine hapa haujasave umeblock. Haya. So nitaingia kwa messages zako. Nione unaongea na kina nani huko. Naona kuko na M-Pesa, Safaricom, Airtel. Tried calling, tried calling, tried calling. Sweetness. Wewe umeseviwa Sweetness?
Ah, najua.
Hiyo ni namba yako?
Eh, ndio hiyo.
Okay. Isikuwa ni mtu mwingine amesave hivyo. Anatudanganya hapa. Sita go through that. Haya. Unaongeanga na watu kwa WhatsApp, si ni kweli? We will go through your WhatsApp. Mko hadi na group ya harusi yenu.
Eh, so jua lazima hizi maneno zi happen.
Mambo imepamba, moto
Bella Weds Mark. So hapo what is happening ni contributions ama ni kuongea tu kupanga mikakati?
Some contributions na kuongea ongea kidogo kidogo hivi, at least tunajua wewe going.
Okay. So watu ambao wako kwa hii group ni watu wa familia na marafiki wenyu.
Hata sijui kwa sababu ni Mark alitengeneza.
Okay.
Mi alini add tu.
Oh, we hauyuko hapa kwa hii group? Oh, alikuwa add tu. Okay. Sawa, I'll not go through your group messages. Nataka tu nipite hivi nione kama nitapata anything. Naona haujasave namba mingi huku. I'm going to type something. Nataka ni type hapa love.
Nione italeta nini. Haya, nikitype love, kuna sweetness, wewe unatokea hapo, that is you, that is your profile.
Huyo ni mimi wa kwanza.
We will not go through that. Haya. Naona kuko na Mercy. Nikiangalia profile naona huyo ni wewe, si ni kweli?
Ni mimi huyo.
So I will not go through your messages there. Okay, I will not go through your messages kwa sababu tushaona kwa simu yako. Haya, kuko na magroups hapa na kuko na mtu ambaye anaitwa Mama Tasha. Mama Tasha ni nani?
Ni mtu tu.
Wewe kwani kila mtu kwa simu yako ni mtu tu?
Ni mtu tu tunaongeanga.
Si you tell us huyo mtu ni nani?
Ni mama tu alikuwa na mtoto wangu kitambo.
Mama alikuwa na mtoto wako kitambo?
Mama na mtoto.
Ebu ngoja, ngoja. Haya, profile, it is a lady, okay? It is a lady there and I'm going to ingia huku tuangalie conversations zake na this man, okay?
Yes, do.
Naona wameongea a while ago, not so recent. Haya, kuna hizi conversations hapa, I'm going to read at random. Huyu msichana Mama Tasha anakutext. Anakuambia habari, ulikuwa unitumia 5K hujatuma bado. Wewe unamtext unamwambia I told you ungoje, hatujalipwa mshahara. Akakutext akakuambia na ujue mtoto wako anahitaji food, kila saa unasema huna do. Ukamwambia nitakutumia thao jioni, wacha nijipange.
He? Eh?
Ha?
Ni Mama Tasha.
Explain.
Huyo niko na mtoto wa miaka 6.
Mtoto wa miaka 6. 6. And then what am I doing here?
Huyo si ni vile mtu anapatanga mtoto ukiwa kijana, sikuwa tayari kukuwa na familia.
Na kwa nini hukuniambia?
Hiyo si mtu anaambiangwa baadaye.
For the past mwaka moja na nusu. Hata hukupata hata courage ya kuniambia nani huyo hapo.
Nilikuwa nikuambie ni vile vitu zimefanyika haraka haraka.
Kwanza anakutext kwa nini?
Sasa si anataka usaidizi na mtoto.
Ha?
Mtoto wako?
Mtoto ako na mama yake.
Hapana. Mark, you must be joking. You must be joking right now.
Ati hapa ngoja, huyu Mama Tasha ana text mzee wako anamwambia ati mtoto anauliza dadi ako wapi. Mark anasema nitakuja kuwaona ni vile nimeshikika kazini. Aya, huyo Mama Tasha anasema sawa, alafu akamtumia picha yake na mtoto, ndio hii hapa picha ya huyo Mama Tasha na mtoto wake.
Hey.
Ukasema oh, you guys look so cute. Mama Tasha anakutext hapa anakuambia tunakumiss.
Hey.
Unasema na wamiss pia nitakuja.
Hey, Mark.
Si nimewambia hiyo ilikuwa ni kitambo, sikuwa nime ready kusettle na mama ya mtoto.
Hey.
Mwenye ambaye mnaongea bado
Lakini sijasettle na yeye, ni vile tu ako na mtoto sasa.
mtoto wa miaka 6. Wewe ulikuwa unajua ako na mtoto?
Pia mimi sijajua, nimejua sasa hivi, nimejulia tu hapa hapa.
Mtoto wa miaka 6, Mark. 6.
Eh?
Sasa what have you been doing for the past 1.5 months?
Hizo vitu ningewaambia baadaye, lakini nilikuwa nataka time.
Baadaye sanga, baadaye lini? Baadaye lini wewe?
Nikipata time nzuri.
Gani hiyo? Hizo masiku zote tumeshinda na wewe hata hujai niambia. Sasa ndo nakuja kusikilia hizi vitu hapa.
Nilikuwa natafuta time nzuri yenye nitakwambia, lakini sasa bado haikuwa imefika.
Time hiyo mzuri ni gani? Hiyo mzuri ni gani? Sasa hii ndio mzuri. Aya, ndio hii mzuri.
Sikuwa nataka ujue hivi.
Ndio hii mzuri watu ulikuwa unataka nijue aje?
Sikuwa nataka ujue hivi. Time ile ikiwa time nzuri. Tena hizi vitu zilifanyika kabla nikutane na wewe.
Hey.
Unajua ni vitu siwezi badilisha.
So you have a baby mama somewhere ambaye anaitwa Mama Tasha na mnaongeanga once in a while na umemblock, hawezi akakupigia simu but anaweza akakutext kwa WhatsApp. Because uko kwa call logs I've seen you have blocked that number. But kwa WhatsApp I can see kuna conversations.
Niko nayo.
Lakini hasina uhusiano na yeye juu yeye ndiye ako na mtoto.
1.5 months. Hata si ungeniambia, ungeniguzia tu I have someone somewhere with a kid.
Ndio nilikuwa najaribu, lakini vitu zimefanyika mbio mbio, harusi, mipango, nini.
Blah blah blah. Hiyo si reason.
Sasa
That's not enough reason, imagine.
nilikuwa natafuta time mzuri ya kukupea hiyo habari.
Okay, time mzuri ilikuwa gani? After our marriage ama before our marriage?
Kabla tu nilikuwa nangoja Mungu anipee time mzuri ya niwapee hiyo mambo, hiyo maneno. Ni vile sijapata.
Huyu mtu unamwamini sasa?
Hata simwamini kidogo. Kidogo imeshaisha kabisa. Ile totally trust yote nilikuwa nayo imeisha.
Because let me ask you something.
Imeenda.
How can you tell your fiancé, the person who is supposed to become your wife in the next 3 weeks, hauna baby mama? How can you hide something like that from her? Huyu umekuwa na yeye for 4 years na hata hajui uko na mtoto.
Hata nimeshtuka. I'm shocked. I'm really, really shocked. Umenishtua, Mark. For wasting my 4 years. Umenishtua sana. Same. Ndio utaenda kuwastia Bella. You've wasted mine four, so you'll still waste for Bella. Nimekushangaa sana. Nimekushangaa.
Alafu unasema ati you are waiting for the right time to tell her.
Sikuwa nataka kuwapea mzigo yangu, ni hiyo ni mzigo yangu kando na hii yenye tumebeba nayo.
Familia yako wanajua uko na baby mama?
Hawajui.
Familia yako hawajui uko na mtoto nje?
Hata wao sijapata time nzuri ya kuwaambia, lakini
Hapana.
Umekuwa ukisaidia huyu mtoto because naona hapa mnagombana kuhusu mambo na pesa.
nasaidianga nikiweza.
Unamsaidianga nyuma ya mgongo yangu when I don't know, si ndio?
Ni kwa
You instead of you sharing with me, wewe unajiwekea and then
tutakuwa tunawasaidia pamoja, Bella.
hey, ana.
Umejionea, Bella.
Ana.
So what do you want us to do moving forward? Kwa sababu this is your life. Hii ni maisha yako, hii ni relationship yako, na kuna mipango ambayo mumekuwa nayo na mumeinvolve hadi wazazi. What do you want to do moving forward?
I can't continue. For my parents, I'll just find a way.
Okay.
But with you, Mark, there's no way. Hakuna kabisa, imeisha kabisa. Totally.
Utaeleza wazazi wako kitu ambayo imetendeka hapa?
I shall know what to tell them in time.
Okay.
But there's no wedding.
There is no wedding.
There's no wedding. No wedding at all.
Wow.
Kwa sababu I can't marry someone who keeps secrets.
Yeah.
What else do you want? What else? Ni nini hiyo ingine hujaniambia?
Hakuna, sahii nimekuambia kila kitu.
I know kunayo, najua kuna kitu, lakini sitaki kujua tena. Mi siwezi continue. I can't continue.
So you are not moving forward with this wedding.
I'm not moving forward with this wedding. Kabisa. Until things are be cleared here. Kwa sababu siwezi continue. How? Umeshaharibu trust kabisa.
Vitu zitakuwa sahii nimeclear kila kitu.
Umeshaharibu. Umeshaniletea huyu. Umeshaleta baby mama. What else do you want to bring?
Sasa juu sahii hakuna kitu imebaki nje.
What else are you going to bring? I don't want.
Sahii kila kitu ushajua sasa, wacha vitu ziende mbele.
Staki. Kuna. Sitaki kujua tena.
So sasa juu amejua kila kitu na ni kitu ambayo hajajua kutoka kwako, mambo iendelee mbele. Do you think that is how the world works?
Jua
That's not how the world works.
si ukitubu kwa Mungu unasamehewa, lakini sasa ni sio hivyo.
Huko umwambie ukweli wowote. If I did not go through this phone, hakuna venye yeye angejua tu uko na baby mama. Maybe angejua kama it's too late.
No, it's not too late.
You are a liar.
I'm not a liar.
You are a liar.
Hii mambo tutapanga, eh?
You're a big one, a big liar.
Yeah.
You're a big liar with this your mate here.
You are what?
Huh?
You are what?
You two are liars.
Hmm?
Two big, two big liars.
What I'm going to advise you, Bella, ni find a way of communicating with your parents, and it is a good thing at least wewe unaishi kwa wazazi, si ni kweli? Kama mngekuwa mnakaa pamoja ingekuwa even worse.
Hata I don't know where I could have been going now.
Yeah.
Kwa sababu imagine singerudi kwake. Singerudi kwake na hii tabia yake.
Yeah.
No.
Yeah.
Hakuna.
So you talk to your people, waeleze what has been happening here, wataweza hadi wakaona ndo wajionee wenyewe. Na wewe Mark, I think you should be very apologetic kwa sababu hakuna venye unaweza honestly ukakosea msichana wenyewe hivyo na msichana mwingine hapa na umeharibia mwingine huku maisha, you are not even helping her. Because hizo messages mnagombana kuhusu pesa, mara unaenda kuona mtoto, mara unawaambia venye mnamisiana huko. You are living double life and that's very wrong.
Angels, I'm going to cut this here so that niache hii familia waende nyumbani wajue venye watahandle mambo yao. Kama kuna mambo ingine nitahitaji kuwaeleza, I will let you in on it. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.